Baada ya Ifeoma kujiunga kwenye hili kundi, yeye mwenyewe ameshapata pesa za kutosha, ikabidi aagize ndinga mpya. Wamekuja hapa kusherekea ili gari alivyonunua. Sasa akawa anadai kwamba kama inavyowezekana wamsaidie tu aende kijijini kumwangalia mama yake. Pale Stella akamkubali kuwa atamsindikiza hadi wafike kwa mama yake. Kama walivyokubaliana pale. Sasa muda wa kuondoka tu umefika, wakaondoka wakiwa na lile gari lao. Ifeoma alivyofika nyumbani, mama akamzuilia kuingia kwenye nyumba, akasema haitawezekana, na unaleta tu vibunda, umepata wapi hizi pesa? Stella kaja kusema mama, usijali, chukua pesa, amekuja kusaidia mwanao. Mama anaanza kulalamika, miezi mitatu tu umetoka hapa nyumbani, umepata pesa wapi? Hili gari ni la nani? Mama, gari ni la kwangu. Mama analalamika sana, akasema kuwa pesa za ushirikina hazitaki hata kidogo. Akamwambia mtoto wake kama inavyowezekana arudishe gari alipoitoa tena na pesa arudishe, ikiisha arudi pale nyumbani. Mama amekaza pale, amegoma kuchukua pesa ameletewa na mwanao. Stella anamwambia hebu tuondoke, kama mama amekataa pesa tuondoke. Wakaja tu huku upande wa pili. Walipotoka pale sasa wanamkuta binti ambaye anaitwa Lois, yule tuliona mwanzo. Ghafla sasa walikuwa wanataka kumgonga na gari, Lois akaanguka chini pale akapoteza fahamu. Ikabidi watoke ndani ya gari waje kumwangalia. Vipi? Umemfanya nini? Umemgonga? Bado sijamgonga. Unaona tu gari iko mbali unasema mimi nimemgonga. Ni mshtuko tu alikuwa ameshtuka akiwa anadhani tumemgonga. Ikabidi sasa aulizane tutafanya nini? Tumpeleke pale nyumbani. Ikabidi sasa wamweke ndani ya gari, ikiisha wamupeleke nyumbani, akirudisha fahamu ndio sasa arudi nyumbani kwao. Walipofika pale wanaulizana, ni kama tu hajaamuka, bado hajaamuka. Sasa tunafanya nini? Wewe usijali, unaogopa nini? Mimi niko hapa tu kuwasaidia. Ifeoma alikuwa amekaa pale, yeye sasa ana mawazo kinoma. Huku nako upande wa pili sasa Rose amelala pale chumbani, lakini wengine walikuwa wameondoka wamemwacha hapa chumbani. Rose akiwa anaamuka anaona kweli ako sehemu tofauti na kwao, akasema vipi, hapa ndipo wapi? Anaona kitanda kizuri, kila kitu ni kizuri. Akaona kweli hapa ameshajichanganya. Ikabidi sasa aamuke kuangalia. Alipofika hapa akaona kuna pesa. Huku nako nje sasa Ifeoma na lile kundi la wadada linapiga muziki pale, lina dance haraka haraka, kwa sababu kumbuka kwamba kwa Ifeoma amenunua ndinga mpya. Furaha ni kama yote ya kutosha. Wakati walikuwa tu ana dance pale, mlinzi alikuwa anaangalia tu, hakuna cha kusema wala nini. Yaani mlinzi ni mlinzi tu, lakini hakuna kitu ambacho wanafanyia humu ndani ndio wape pesa ya bure. Wakiwa wanaendelea na sherehe zao, kumbe Rosa sasa yeye anakagua nyumba. Alipofika hapa kwa chumba cha asili, alivyoona geneza pale analifungua. Alivyolifungua pale akaona kuna nyoka ndani sasa inatema pesa. Baada ya kuona sasa hii nyoka ilikuwa pale ndani, ikabidi tu aende akiwa anapiga sauti sana. Huku nako sasa wasikii sauti ya Rosa kwa sababu walikuwa wamesherekea pale, wanatupa pesa kama kutupa ni karatasi. Mambo ya ushirikina inakuanga na pesa sana, lakini hatimaye zinakumaliza wewe mwenyewe. Hautapata amani ukiwa unatumia hizi pesa. Rosa amepita katikati haraka haraka akiwa anapiga sauti sana akiwa anasema nyoka nyoka. Wakajua kwamba kuna tatizo limetokea pale nyumbani. Ikabidi sasa wapande haraka haraka hadi chumba cha juu cha siri. Walivyoingia pale akaona kweli jeneza limefunguliwa. Wakaona kweli nyoka ilikuwa inatengeneza pesa pale. Vipi? Ameona siri? Ndio, ameona siri. Nyoka yenyewe ilikuwa imekasirika. Hili kundi la mabinti ikabidi wasimame pale na kuulizana, tunafanya nini sasa? Mkubwa akija sasa atatufokea vibaya. Tutafanya nini? Lazima tumwambie mkubwa kuwa kuna mtu ambaye hajawahi kujiunga kwenye kundi letu, lakini ameshaona kuwa hii nyoka ndio inatengeneza pesa. Rosa amekuja tu akiwa ameogopa sana. Baba kaja kamuuliza, vipi Rose, ni kama mbona ni kama mpagawa? Kipi kimekukuta? Baba, hakuna kilichonikuta. Kwanza ulilala wapi? Baba, nimepata ajali kidogo ya gari ikabidi wanipeleke hospitali. Rosa imebidi aongope kwa sababu hataki kumwambia baba yake ukweli. Huku nako upande wa pili, yule mkuu wa hili kundi la mabinti akaja akasema, huyu mtu ambaye ameona nyoka ikiwa inatengeneza pesa mnamjua? Hapana, hatumjui, lakini tumekutana tu akiwa anapita pita zake akiwa anauza maji. Ikabidi sasa aagize waende wakamtafute. Huku nako Ifeoma mawazo yanazidi kupanda kwa sababu amerudi pale kijijini kwao, lakini mama yake akamfukuza akamwambia kuwa hataki pesa za ushirikina, kama inavyowezekana arudishe pesa. Movie inatuleta huku nyumbani kwa Ifeoma. Huyu mama Ifeoma sasa anashusha upako sana akiwa anasema, Mungu wangu nisaidie. Yesu, nataka tu mrudishe mwanangu, maana ni kama naona ameshajiunga kwenye kundi mbaya sana. Mama yake ni kuomba tu chakula siku hizi ali kwa sababu anamuombea mwanaye. Ikabidi sasa yule mkuu awalete ama binti hapa waongee na Queen Mother. Queen Mother sasa ikabidi ajue kilichotokea, akasema okay, kama mnataka tu mimi niendelee tu kuwapa pesa na burudani, lazima kila mtu atoe anayependa kafara amulete. Inamaanisha kuwa ukiwa na mama yako unampenda zaidi, lazima ukuje umtoe kafara, umtie kisu mbele ya macho yako.
Kama unaupenda baba yako pia, kama unaupenda mtoto wako una mtoto unamleta pia, kama ni mjomba wako unamleta pia. Hapa sasa kikashindikana sana. Huko nako upande wa pili sasa movie inaturudisha Ifeoma amerudi kuomba msamaha kwa mama yake. Mama, nataka tu tuongee. Mama, nataka tuongee. Mama anageuka anamwangalia mwanae. Mwanangu, umerudi? Ndio nimerudi mama. Hizo mavazi umevaa ni nguo gani sasa? Nataka tu toa hizo gauni na hizo nini umevaa na hizo sheni na hizo nini. Hebu toa hizo nywele sasa kwanza. Yaani anasema wingi. Anasema mama, haitawezekana. Nataka tu nikutoe hapa nikupeleke mjini. Mama akagoma, ikabidi sasa Ifeoma arudi hapa kwenye kiringe cha Queen Mother. Wamefika hapa sebuleni wakiwa wanaongea, vipi utamtoa kafara nani? Mimi sina kumtoa kafara. Si umtoe kafara mama yako, haitawezekana. Mimi nilikuwa natafuta pesa kwa ajili ya kumtunza vizuri mama yangu, halafu nimtoe kafara. Mimi siwezi kumtoa kafara. Haka kabinti kakaondoka kwa hasira, kamekasirika. Huku nako upande wa pili movie inatuleta Rosa alikuwa anafikiria sana. Akiwa anafikiria ni kama tu baba anaona tu haiko sawa. Akasema Rosa, ni kama tu siku hizi hauko sawa, nataka tu tuongee. Usiende kuuza maji tena. Rosa kagoma kuwa ataenda kuuza maji. Movie inatuleta upande wa pili. Huyu Ifeoma kuna shida ilianza tu akaumwa tumboni. Kila mara tu ni kuenda chooni, kila mara ni kuenda chooni, lakini hakuna kinachotoka. Amekuja kaanza kuhadisia marafiki zake kuwa ana shida, anaumwa tumboni vibaya sana, inabidi apeleke hospitali. Masharti inasema kwamba kuwa kama wewe unaumwa sio lazima uende hospitali, Queen Mother ndio atakuwa anakusaidia. Mara ghafla Stella akawa ameingia, akaagiza waende kumtafuta yule binti ambaye ameona nyoka ikiwa inatengeneza pesa. Kweli wakapata safari pale. Yule binti Rose alikuwa tu anaenda kwenye mitikasi zake, yani anaenda kuuza maji. Alipofika pale mbele wakiwa ndani ya gari wakasema, aha, yule binti anaweza kuwa ni yule. Hapana, sio yule, ni yule mimi namkumbuka tena vizuri. Ikabidi sasa wamsimamishe. Walivyomwangalia kwa makini wakaona kweli ni yeye Rose. Wanamchungulia kwa umbali wakaona anapoishi, ikabidi wamfuate. Wamefika pale kwa kina Rosa. Rose kuangalia kweli anaona yale mabinti amefika nyumbani kwao. Rosa analalamika, vipi? Nyinyi si wale tu mnatunza nyoka kwenye nyumba yenu, mnakuja hapa kufanya nini? Wanashangaa, eti tunatunza nyoka. Tumekuja hapa sasa kwa kukuchukua pale kwa sababu umeona tu nyoka ikiwa inatengeneza pesa. Yule Queen Mother anakutaka. Rose akagoma sana, siwezi kuja kwa nyinyi kwa sababu nyinyi mnatunza nyoka ndani ya gereza. Haitawezekana, mimi sitaki pesa za ushirikina. Haitawezekana, muondoke hapa muende. Wanalalamika pale, tumchukue kwa nguvu. Hapana, masharti haitukubali kuchukua mtu kwa nguvu. Tuondoke tuende kuambia Queen Mother kuwa Rose amegoma kuenda kwa hali yake. Sasa wakaja wakamwambia kuwa Rose wamemuona lakini amegoma kuja hapa kujiunga na hili kundi lao. Ng'amba kasema kama mmeshindwa kumleta hapa sasa, kila mmoja ajiandae, mimi ndio nitamtoa kafara mwenyewe kwa sababu mmechunga vibaya sehemu ya siri kwenye hii nyumba. Mama amekasirika sana. Huku nako mama sasa anazidi kuwapandisha maombi, anamuita Yesu aliyejua. Huyu mama ameokoka ukweli, Yesu ndiye atakuwa anamsaidia. Anaomba, mwanangu nataka tu arudi Yesu, nisaidie mwanangu nimuone tu akiwa mzima, akiwa amerudisha ile gari tena na zile pesa. Mama kazi yake tu ni kushusha maombi huko nyumbani. Movie inatuleta upande wa pili sasa kwa hili kundi la hawa dada. Wanaulizana, vipi utamtoa kafara nani? Mimi sina kumtoa kafara. Haitawezekana. Nimtoe kafara mama yangu? Hapana, haitawezekana. Kweli huyu mwamba akaja akasema kama hutaki kuenda kujiunga na lile kundi. Anakuja hapa kwa kina Rosa. Wewe baba yako mtakufa ghafla, kifo kitakachowakuta ghafla. Rosa anasema aha, unataka niende kujiunga sasa na ile kundi la wadada linatumia mambo ya ushirikina? Wacha nikuje tu nikuongeleshe kidogo. Rosa ameingia nyumbani akaleta pale maji akamwagia huyu mwamba, anamwangalia akasema, ehe, utajutia ulichofanya. Mimi sitaki kujiunga na nyinyi. Hebu muondoke hapa kwanza. Unanifuata kwa nini? Nimeona nyoka ikiwa inatengeneza pesa lakini siwezi kujiunga na nyinyi. Ikabidi tu mwamba aondoke aje kuongea hapa na Queen Mother. Huyu mwamba sasa ndio mkuu wa lile kundi la wadada. Anasema kuwa Rosa amegoma kuja na yale mabinti sasa amegoma kutoa kafara wazazi wao ama wanaowapenda. Sasa mama analalamika akasema haitawezekana. Naomba tu kama inavyowezekana mimi niwatoe kafara wenyewe. Akakubaliana pale. Huko upande wa pili sasa kwa kina Rosa, Queen Mother amekuja kumchukua Rose. Anasema vipi Rose, wewe ndio umegoma tu kuja pale kujiunga na ile kundi la wadada? Akasema haitawezekana, sitajiunga na nyinyi kwa sababu muna nyoka iko ndani ya gereza. Baba kaja akamuuliza, vipi umesema ati kuna nyoka iko ndani ya gereza? Unasema nini? Baba anaangalia Rose anaongea, lakini baba haoni mtu yoyote. Pia Rose anamuona tena kuwa anamuongelesha, anataka aende akajiunge kwa lile kundi la wadada. Sasa Rosa akiwa amegoma kwenda kujiunga kwa lile kundi la wadada, Queen Mother akampiga baba wa Rosa uchawi. Baba anaanguka chini. Huko nako upande wa pili sasa mama Aifa makazi yake tu ni kumuomba Mungu. Anamwamini sana Yesu, ameokoka kabisa. Sasa namuomba aone kama mwanae anaweza rudi pale nyumbani. Mama akiwa anaomba kweli Rose, kuna kitu alikuwa amemeza Ikaanza kutoka mdomoni mwake. Walikuwa wanamwangalia kweli, akatapika pale, wakashangaa sana. Vipi? Mbona akatapika hili yai nani? Hili yai linatupa nguvu zaidi za kuwaleta watoto tukatoa kafara hapa, na ametapika hili yai. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, ikabidi tuende kumshtaki kwa mkuu wa hili kundi la wadada. Mkuu ndio huyu sasa, amekuja akasema haitawezekana, ametapika lile yai. Kweli maombi anafanya kazi, mama anazidi kuomba, anamtaka mwanaye amtoe kwenye hiki kipindi kibaya, lakini Mungu akamsikia, akasikia maombi yake, lile yai kweli akalitapika pale. Mkuu akaja tu kudai kwamba kuwa kuna binti ambaye anaitwa Ifeoma ametapika yai chini. Ni kama Queen Mother sasa hakusikia story vizuri sana, akasema haitawezekana. Hawa mabinti nataka tu mimi niwatoe kafara wenyewe kwa sababu wamegoma kutoa kafara wapendwa wao. Queen Mother alikuwa amekasirika sana, akamwambia sasa huyu mkuu kwa wasipofanya vile walivyokubaliana, muda sio mrefu atawatoa kafara tena na huyu mkuu atamtoa kafara. Mkuu amesikia kuwa atatolewa kafara, akaona ni ngumu sana, ikabidi aende kuwabembeleza. Tunarudi hapa upande wa pili sasa kwa kina Rosa. Rosa alikuwa amekaa nje pale, mama akarudi akasema, Rose, nataka mimi niondoke na wewe. Baba yako hatapona. Hii ugonjwa itampelekea hadi afe kwa sababu wewe umegoma tu kuja kujiunga kwenye kundi letu. Nakutaka sana. Ikiisha anaondoka. Huko nako upande wa pili sasa ni usiku wa manane, hawa mabinti wamekuja hapa kusema maneno ya tambiko. Queen Mother akiwa anauliza, vipi mmekubali kutolewa kutoa kafara wapendwa wao? Wakasema hapana. Mwingine anasema siwezi kumtoa kafara mama yangu, mwingine siwezi kumtoa kafara mjomba wangu, na mimi siwezi kumtoa kafara kaka yangu kwa sababu yeye ndio alinilea tangu nikiwa mtoto. Ilikuwa ni ngumu, ikashindikana. Mama yani Queen Mother akakasirika pale akasema, msipofanya hivyo mimi nitawatoa kafara. Wakakubaliana kwa sasa wataenda kuwatoa kafara wapendwa wao, lakini walikuwa wanamdanganya waone namna ya kutoka pale. Walivyotoka pale sasa, huko nako upande wa pili wanasema haitawezekana, mimi nimtoe kafara mama yangu, siwezi. Mwingine mimi nimtoe kafara kaka yangu, haitawezekana. Mwingine nimtoe kafara mjomba wangu, haitawezekana. Hapa Ifeoma sasa alikuwa anawazawaza akasema, siwezi kumtoa kafara mamangu kwa sababu yeye ndiye akanilea akanisaidia kwa kila kitu. Mimi naomba tu nitengane na hiki kikundi chenu maana kila siku kinanisumbua. Ifeoma kweli anatupa wingi pale, akavaa mavazi ya kawaida, ikiisha anaaga pale anaondoka. Alipofika nje akamkuta yule mkuu wao akasema, haitawezekana, mimi sitaendelea na nyie kwa sababu mama ananitaka sana. Mama huku nyumbani ni wa kupiga maombi. Mama akiwa anachambua maharage pale, sasa anaona binti yake amerudi akiwa Ifeoma mwenyewe, ameacha gari tena na pesa ameziwacha, amekuja amebadilika kuwa sasa Ifeoma wa kwanza. Mama anamwangalia anashangaa sana. Kweli Yesu anasikia maombi. We kama hujaokoka wewe okoka, ndio utapata vitu vizuri zaidi. Hii mambo ya ushirikina haitakusaidia hata kitu kimoja. Jua Yesu kwanza ndio uishi maisha mazuri. Sasa mwana akawa analia sana, mama kaona tu hakuna haja ya kumfukuza, ikabidi tu amupe msamaha kwa sababu alikuwa anaomba sana Mungu amsaidie mwanae arudi akiwa salama. Huku upande wa pili sasa yule mwamba mkuu wa kundi la wadada akawa anadai kwamba kawa wataki kutoa kafara wapendwa wao watakuwa wanaumiza sana. Sura zimeanza kubadilika, wanaumia sana. Wakiwa hapo sasa wanaongea sasa na mkuu, ghafla sasa wakasikia kuna mtu anakuja pale chumbani. Ghafla aliyekuja pale chumbani ni Rose. Ameona tu babake hana uponyaji yoyote, ikabidi aje kujiunga sasa na hili kundi ndio aone kama babake anaweza pona. Wengine wanasema, Rose, umekuja hapa kufanya nini? Si mlikuwa mnanisitizia tu nikuje kujiunga na kundi lenu, mbona sasa hapa ni kama mnaumizwa? Ng'amba anasema, Rosa, hebu kaa pale. Rose, uone kuwa tumebadilika, masura yetu imebadilika kuwa mabaya sana. Umekuja hapa kufanya nini? Kweli Rose anaogopa. Huko nako sasa mama anaendelea na maombi akiwa na mwanao, anasema Mungu, kwa kweli umejibu maombi kila siku. Nilikuwa nakuomba nione mwanangu akirudi akiwa sawa. Mama akaomba sana akiwa anaendelea tu kukata ile roho ya ushirikina. Huku nako upande wa pili sasa wakaja tu usiku wa manane. Walipofika pale sasa Queen Mother, kuna ghafla radi kapiga mbaya sana. Ilivyopiga sasa wote wakashindwa sasa, hawajui wapo wapi, kila mmoja tu anatapika ile yai alikuwa amemeza. Ghafla ghafla Ng'amba naye sasa akazimia. Ghafla sasa Queen Mother na yeye pia kuna radi ikamupiga akazimia. Kuhusiana na ile maombi sasa mama Ifeoma anaomba. Ghafla Rosa akaona tu hakuna haja kusema pale kwa sababu yeye hajajiunga kwenye maagano kama haya mabaya. Akarudi akamwambia baba yake kilichotokea. Baba akasema, mwanangu, nilikuwa nakuzoea nikakwambia usiende kuuza maji ukagoma, lakini ona ulichoniletea hapa ni ugonjwa. Lakini kwa sababu mama alikuwa anaomba sana amepona. Huku nako upande wa pili sasa Ifeoma anaonekana akiwa na mama yake kweli, mama anamfundisha kusoma Bible. Ifeoma kuangalia akaona kweli ile kundi la wadada limekuja limefika pale. Mama anauliza, vipi, mbona mumekuja? Mmekubaliana na mimi tu kupiga maombi kila siku? Mama kasema, kama mmekubaliana na mimi niko hapa kuwasaidia. Kweli kundi la wadada likasema kuwa litakuwa nimejiunga na huyu mama.
Kuomba sana tena na kwenda kanisani waone kama Mungu anaweza wasaidia waepukane na hiki kikundi kibaya. Hii ndio mwisho wa hii movie. Kumbuka kufinya neno subscribe. Chao chao.